Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, kama umekuwa ni moja ya mtu ambaye unafuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia digital platform za msanii Lulu Diva, yo kuna moja ujumbe ambao unakutana nao, yani tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024 kuna jambo ambalo Lulu Diva anakwenda kuwa bless watu wake ambao amekuwa akifuatilia kazi zake kwa ukaribu zaidi. Kwa kuzingatia hilo, tukaona sio mbaya tukamvutia waya Lulu Diva kupitia njia ya simu. So amefunguka mambo mengi kuhusiana na ujio wa hii ngoma yake mpya, lakini mambo mengi ambayo tumeweza kumuuliza hapa amefunguka vizuri kabisa kupitia Gangana Info Channel. Yo, mimi ni Jackson Jambele, huyu hapa Lulu Diva, tumsikilize hapa. Sauti ya Lulu Diva. Bana, kwaje Lulu Diva?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa Tanga wanasemaje ndugu zangu?
Bana, wako poa kabisa, wanakusalimia na leo tukasema sio mbaya, ngoja tuzungumze na ndugu yetu hapa.
Aise, nimewamisi sana, nashukuru sana kupata nafasi hii.
Bana, tumekumisi sana lakini Lulu Diva, nimepita kupitia ukurasa wako wa Instagram, kuna kitu tarehe 31 tunakwenda kuwa bless watu. Sasa ni kitu gani hichi hapa Lulu Diva?
Yeah. Hiyo inaitwa Hapa. Kesho saa 4 asubuhi itakuwa inapatikana kwenye platform zote za kudownload muziki na kwenye YouTube channel yangu pia itakuwa inapatikana. Ni wimbo wangu mpya ambao nimefanya. Nategemea watu watasikia na wataenjoy sana. Ni muziki mzuri mno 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 mno.
Yes bana, tunakumbuka ngoma ya Mtaalamu ni moja kati ya ngoma kali kabisa ambayo umemshirikisha Nandy na ilifanya vizuri sana. Mashabiki watarajie kitu gani kuhusiana na huu ujio wa ngoma mpya?
Of course ni ukuaji, kila siku unajifunza kupitia ambapo umepungukiwa mahala. Watarajia tu muziki mzuri, sound tofauti na ambayo wamezoea kunisikia siku zote, uimbaji na ukuaji pia katika kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Of course ukizungumzia Mtaalamu ni moja kati ya ngoma kali, lakini mapokezi yalikuwa ni makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Nini sababu ambapo ulibaini kutambua kwamba kwa nini ngoma imeenda sana?
Of course mimi nikitoaga ngoma naika sana nguvu kwenye promotion. I'm trying kwa uwezo wangu kufanya kitu ambacho nakifanya, akili yangu, matendo yangu, kazi zangu, nitakuwa muda huo kwa kipindi ambacho nimetoa ngoma, basi niwe naongelea ngoma yangu tu. Huwezi kunikuta nikiimba nikifanya kitu kingine tofauti na kitu ambacho nimetoa kwa kipindi hicho. Nadhani ni coincidence na mambo ambayo of course kila siku tunajifunza kupitia hivyo. Kwa hiyo kilichofanya ni ngoma iwe kubwa ni kutokana pia na nguvu ambayo tumeiweka. Unapoweka nguvu kwenye product yako yoyote unayoipeleka sokoni, lazima nguvu yako itaonekana na itazaa matunda. Kwa hiyo hicho ni kitu kwa sababu tuliweka nguvu na tulisapotiana, tuliweka kila mmoja alifanya kazi kwa wakati kwa nafasi yake, kama vile timu ya Nandy, timu yangu, wote tulifanya kazi kila mmoja katika nafasi yake bila kutegemeana.
Of course tukirudi nyuma kidogo tunakumbuka wakati ngoma ya Mtaalamu inataka kuachiwa kupitia mitandao ya kijamii, kuna voices zilitembea sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe kumwendea kwa mganga Nandy, lakini kuna mambo ambayo alikuwa akizungumza sana. Ule ulikuwa ni moja ya mpango wa kuhakikisha kwamba ngoma inaenda mbali, ama ilikuwaje kuhusiana na ile kitu?
Nilishaliongelea sana hili, nadhani sidhani kama ni kwenye project hii hapa inahitajika tena kuongelea sana kuhusiana na Mtaalamu, kwa tayari tumeshaisikiliza na tayari ipo kwenye platform zote. Kwa hiyo sasa hivi tu focus na kusikiliza na kutaka kujua nini kinakuja kwenye hapa, kwa sababu ndio project ambayo ipo. Kilichotokea, kilivyofanyika nini, zote hizo zilikuwa ni vitu zilitokea tu, lakini hakuna kitu chochote ambacho kilipangwa. It happened. Yeah, na tulishavizungumzia sana. So nadhani kuna nafasi kubwa na bado kuna vitu vingi hatujavijua kuhusiana na hapa, watu wategemee mengine mazuri.
Okay, sawa, haina noma. So tungependa kufahamu kuhusiana na hapa hii ngoma, ni kutakuwa na featuring ya msanii yoyote ama tunakwenda sisi kama sisi hapa?
Nadhani sasa wasubiri hiyo kesho saa 4, na watapata kujua kila kitu, lakini kwa kuambia tu kwamba ni ngoma nzuri, ame produce LG, amefanya mix and mastering Liza. Yeah, Na itapatikana kwenye all digital platforms. Kutakuwa kuna challenges ambazo watu watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kukutana na mimi. Tutafanya challenge. I'm trying to create a dinner challenge, challenge za hela, challenge za kwenda dina na mashabiki zangu, challenge na ni challenge ambazo nadhani kila mmoja itamgusa katika namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo watu wakae karibu na page yangu, kuna mengi yanakuja.
Okay, sawa, tukiwa tunamalizia hapa Lulu Diva, tunafahamu alikuwa ni mmoja kati ya waalikwa kupitia usiku wa uzinduzi wa muziki wa mama. Hapa ningependa kufahamu kwa upande wako, kwa ile hotuba ambayo mama alizungumza, ni upande gani ambayo alikugusa kwa asilimia kubwa ukiwa kama msanii?
Alisema tupendane, alisema tupendane. Sisi ni wasanii, inabidi tuwe wote ni wamoja na ni Watanzania, na sio vizuri kuwekeana chuki, maugomvi na vitu kama hivyo. Hiko ni kitu kikubwa sana. Unajua, once mkifanya kazi yote ambayo inaendana, hamwezi kuwa sawa always, lakini once kukiwa na upendo kati yake inakuwa ni rahisi kufanya vitu. Lakini pia aliposema kwamba napata nafasi ya kuweza kusafiri kwenda baadhi ya nchi mbalimbali, atakuwa anachukua baadhi ya wasanii na kwenda kuweza kuwatengeneza, kukua, kujifunza baadhi ya vitu na kupata connection kupitia yeye anapokuwa amefika. Hiko ni kitu kikubwa sana. Unajua yule ni mama yetu, ni rais wa Tanzania, kawabeba kawapeleka mpaka huko Ulaya, sijui wapi. Kwa hiyo unapata opportunities za kuweza kufika huko, lakini unapata materials na baadhi ya vitu vingi kujifunza unapokuwa umeenda hivyo. Kwa hiyo mama hapo ameonyesha kwamba anajaribu kutufungulia dunia vijana wake na kuonyesha kwamba kuna watu ambao walikuwepo katika nafasi kama yake, na walikuwa wanajua tuna mchango wasanii na tunaweza kufikisha ujumbe katika jamii, lakini hatukupata nafasi kubwa kama ambayo mama anatupatia. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana mama amekiongea na kimeweza kutupa hata sisi amani kwamba okay, mama anatuthamini. Unapokuwa kama mtoto na mzazi wako, unaona energy anayoiweka kwako, akili ambayo anaitumia kuweza kufanya kusogea na kitu kama hicho, hata mwenyewe unafurahi, na unapofanya kitu unasema I want to make my mama proud. So hata sisi wenyewe katika kazi zetu tunasema kwamba tunataka kumfanya mama yetu proud, kwamba anapofanya juhudi zake kupitia sisi, anataka kutukue na hivi na hivi, basi na sisi afurahie ambacho sisi tumekifanya.
Okay, sawa, tutarajie back to back kwa sababu umekuwa ni moja ya msanii ambaye
Chaji yangu nimeibeba pale kweli.
ukiachia ngoma unakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Tarajie back to back tukiwa tunamaliza hapa Lulu Diva.
Mtarajie back to back kwa kweli. At this time huu mwaka ni wangu nakwambia, yani mwaka wa kuforce. Yani mstake mstake lazima tutaitana mabosi fresh, yani tutakutana hapo, tukutane pale juu kwenye YouTube na link kwenye bio ya Instagram yangu ya.
Bana, niseme tu asante sana, big time.
Asanteni sana, nawapenda sana Wanatanga, nawapenda na Muweza. Love, shout out to you guys.
Okay, sawa.